Unaitwa nani?
Mimi naitwa Rajabu Ramadhani.
Ndio.
Tukio lilipotokea bwana, mimi nilikuwa kwenye usafiri wa daladala ya kawaida. Nilikuwa natoka zangu kwenye shughuli zangu narudi nyumbani. Nadhani mishale ilikuwa kama kwenye saa mbili mbili kama sikosei au saa mbili kasoro. Hii gari ya mwendokasi ilikuwa mbele yetu. Wakati nakuja gari ya mwendokasi tukaona kwa nyuma yake hizi gari mashine ziko nyuma. Tukaona kwa nyuma kitu kama mafuta yanavuja. Au sio bwana? Gari ikawa inakuja huku maeneo ya Bucha. Kufika maeneo ya Korogwe nadhani dereva alipata taarifa. Dereva mwendokasi akashuka akaenda kuichungulia ile gari. Mara baada ya hapo akaingia tena gari akaendelea kuja na gari kituoni. Nadhani atakayefika kituoni. Kabla hajafika sentimita chache kabla hajafika kituoni, gari ikaanza kuwaka moto chini. Moto kaanza kupamba chini. Gari ikasimama. Baada ya moto ulipokuwa unapamba kadri unavyozidi na wananchi wakawa wanazidi wanasogea eneo la tukio. Wananchi wakawa wanabeba mchanga kuja kuzima ule moto, na wafanyakazi wa mwendokasi wenyewe wanashirikiana madereva na baadhi ya wafanyakazi wakawa zile wanakwenda kuchukua fire extinguisher kwenye gari zao wanakuja kuzima. Sasa zile fire extinguisher na moto uliokuwepo zilikuwa hazina hauna nguvu, ile dawa ilikuwa ina nguvu ya kuzima moto wa gari.
Ndio.
Wananchi wamepambana, wamepambana, imeshindikana, moto kaendelea kuwa mkubwa. Umeona? Moto ukaendelea kuwa mkubwa mpaka gari ikawa inakaribia kuisha sasa.
Ilitokea ajali ya basi la mwendokasi kuteketea kwa moto usiku huu, na fika eneo la tukio kujionea hali halisi ilivyo, na kama unavyoona hii ndo gari yenyewe jinsi ambavyo ajali ilivyo, imeteketea kabisa. Good news ni kwamba kwa mujibu wa mashuhuda, lakini pia tumezungumza na kaimu kamanda wa polisi mkoa wa kipolisi Kinondoni, anasema hakuna ambaye amefariki dunia na hakuna ambaye amejeruhiwa. Fanikiwa kuondoka mapema, abiria walifanikiwa kutoka mapema kwenye gari, lakini gari ndo kama unavyoiona imeteketea kabisa. Na chanzo cha ajali bado hakijabainishwa, lakini kwa mujibu wa mashuhuda walikuwa wanazungumza nao hapa, wanasema gari ilianza kuvuja mafuta. Unaona gari ilianza kuvuja mafuta kuanzia maeneo yale kama unavyoona. Kwa hiyo wakati gari ikiwa inasogea karibu kabisa na eneo la tukio hili, ilianza kuvujisha mafuta, kisha baadaye ikawaka moto. Kwa hivyo wapo hapa baadhi ya mashuhuda wakiendelea kuangalia namna ambavyo tukio zima lilivyotokea.
Kila mtu ana ndoto. Wewe sasa, ya kwako ipi?
Ndio maana nilitamani sana na mimi niweze kuwa na gereji yangu.
Kamilisha ndoto yako sasa.
Tatu mzuka.